Safi nzima.
Niko vizuri, tayari umeshapata tiketi yako?
Zamani sana, tangu jana.
Kwa hiyo imebakia tu swala lako la kuingia uwanjani.
Basi.
Hebu tuambie mwana Simba. Kwanza wewe ni mkazi wa hapa hapa Zanzibar?
Mimi ni mshabiki wa Mzanzibari, lakini nishakaa sana Dar es Salaam.
Okay. Nyie kama Wazanzibari, mechi imeamua kuletwa hapa kwenu kwa ajili ya kucheza katika uwanja wenu wa nyumbani. Mapokeo yenu yapoje?
Jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia heri kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo hilo la kwanza, tuna furaha kwa Zanzibari pamoja na watu na kaka zetu wa Dar es Salaam. Kwa sababu ni mageni haya ndio mwanzo kwa mimi tangu niishi nayaona leo.
Kwani mmewaambia nini mashabiki wa Azam? Au mmewatisha nini? Mbona hatuwaoni uwanjani mpaka sasa hivi? Nimezunguka lakini naona tu jezi nyeupe, nyekundu na za bluu.
Azam kwanza wao wenyewe wana hofu kutokana na timu yao na timu yetu ya Simba. Kwa sababu gani? Ni lazima wasionekane. Kwa sababu gani? Hawana lao kitu hapa.
Mmewaambia akija anachezea za uso.
Kama kawaida yetu tumemwacha tatu. Kwa sababu gani? Ni ndugu yetu na tunampenda.
Kwa hiyo mnaweza mkamfukuzisha kibarua kocha wa watu.
Kama kawaida, si kumfunga tunamfunga, kama kumfukuzisha atajua wenyewe wao, lakini sisi tunataka pointi tatu tu tunazohitaji sasa hivi.
Kitu gani kingine mnatamani kukiona tofauti na matokeo, labda mabadiliko ya kikosi chenu?
Kikosi chetu ni kile kile, sisi atakaopangwa wote ndio tunamwamini, tunamkabidhi mheshimiwa kocha wetu ndio atakayetufanyia maajabu.
Sawa, hebu zungumza na kocha, lakini pia kwa upande wa benchi la ufundi na wachezaji wenu kuelekea mchezo wenu hapo baadaye.
Tutamshukuru Mwenyezi Mungu, kocha wetu mzuri, na yeye ndo atakayepanga kikosi na atakayemuingiza yoyote sisi tunamkubali. Kwa sababu gani? Wote ni wachezaji wamesajiliwa na Simba na wote ni wachezaji wa Simba. Kwa hivyo atakayeingiza wote ataisaidia Simba, tunawaamini.
Ndugu yangu, mimi nikutakie kila la heri.
Nawe pia.
Shukrani.
Okay.